Mbunge wa Monduli Bwana Edward Lowassa ameweka bayana kuwa hana sababu ya kukusanya makundi ya kumuunga mkono katika mchakato wa mgombea wa urais ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mwandishi wetu Kuringe Mongi ametutumia taarifa ifuatayo.
Katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe.
Bwana Lowassa ameitoa kauli hiyo nyumbani kwake mjini Dodoma wakati wachungaji wa makanisa mbalimbali wanaotoka wilaya mbalimbali za Tanzania bara walipomtembelea na kumshawishi achukue fomu ya kugombea, ambapo pia walifanya maombi pamoja naye.
Kuna mtu kwenye gazeti leo amesema maneno ya hovyo hovyo kidogo, ambaye nikijibu nitampa kwa nampa heshima. Kwa hiyo nampuuza kwa nani inayostahili. Lakini tu sina uwezo wa kuwagharamia watu wote hawa waje nyumbani kwangu. Naona sina sababu. Ni mapenzi yao kwa Mungu wao na kwa taifa lao. Lugha nyingine tofauti ni upuuzi tuna uongo.
Aidha, kiongozi wa wachungaji hao kutoka Katavi, Mchungaji Benedicto Kamzee, hakusita kuweka bayana nia yao ya kumshawishi mbunge huyo wa Monduli kuchukua fomu pindi muda utakapofika.
Wana wa Israeli walimwambia mtumishi wa Mungu Samuel, tunataka mfalme. Yes. Na sisi tunamwambia Mungu tunataka rais. Tunataka rais anayetokana na maombi. Maandiko yanasema mtu mwema akitawala hata wadudu wanapata amani.
Katika jumuiko hilo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga Bwana Hamisi Mgeja amebainisha kuwa kushawishi mwanachama sio dhambi, kwani hata mwenyekiti wa taifa wa CCM Rais Jakaya Kikwete alishatoa maelekezo kama hayo.
Sasa kuwashawishi watu sio dhambi wala sio makosa, na nitahadharishe tusihukumiane kwenye hili kwamba Mgeja na wengine wamefika nyumbani kumshawishi. Ndio tulivyoomba kwamba mkimwona ana uwezo mshawishini.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.